Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Of course, mimi ndugu yako hapa mbele yako naitwa Ahmad aka Midezo, na kazi yetu sisi ni kuona macho yameona, basi naamini na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Mbele yako niko na mtu ambaye bila shaka yeye mwenyewe atajitambulisha majina yake matatu, then tutazungumza mawili matatu ili wewe mtazamaji uweze kujua kwa nini leo tuko hapa na nini ambacho kimesababisha tuwe na ndugu yetu hapa ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Macho yameona, naamini unaamini na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. E bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
E bwana, hebu nakuomba ujitambulishe majina yako matatu, kama una cheo kokote pale, hebu niambie.
Mimi naitwa Yusufu Malipula Sosovele.
Naam, naam.
Mimi ni mkazi wa Kimara King'ongo. Ajapo leo umekuja umenikuta niko kazini hapa.
Naam, naam.
Of course ni raia wa kawaida, lakini ni kwa upande wa nafasi za vyeo siwezi kusema nina cheo kikubwa, lakini nina nafasi upande wa chama.
Sawa sawa.
Upande wa chama mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hizo ndo nafasi ambazo ninazo kwenye upande wa chama. Serikalini
Naamini mbali na kazi yako ambayo ya ujenzi, lakini kuna kazi za kwa ajili ya maendeleo ya taifa huwa unazifanya. Nakumbuka siku moja tulipata kutembelea kule yale maporomoko kule bondeni wanapahitaji.
kule tunakoishi ambako nakumbuka ulitembelea kipindi kile cha nyuma, pale kunaitwa Maji Chumvi. Ile ni Kimara King'ongo, maji ya chumvi, ndiko kwenye yale maporomoko.
Okay.
Ndio.
Na nakumbuka siku ile tulifanya mkutano pale na mwenyekiti wa eneo lile, sio?
Ndio.
Na katika mazungumzo ambayo ulioshawishi kufanya mpaka mkutano ukafanyika ni kwa ajili ya maendeleo. Hebu niambie, yale maporomoko yameshafanywa kazi ama bado?
Ndugu mwandishi wa habari, niseme tu kwamba sauti ile haikufika.
Okay.
Tulijaribu kuupaza sauti na kama ulivyosema macho yaliona, lakini viongozi walifunga macho, hawakutaka kuona. Kwa kifupi ni kwamba sasa hivi ukifika ndio pameharibika zaidi. Maporomoko ni makubwa, barabara zimekata na sasa ni pabovu kuliko ambavyo ilivyo. Labda siku moja ufike uone, kwa sababu leo tuko mbali, lakini labda siku moja ufike uone. Ni kwamba hakuna kilichofanyika zaidi ya sisi kama wananchi tuliendelea kujitahidi kuhamasisha. Lakini cha ajabu ni kwamba viongozi wa serikali kwenye upande wa serikali ya mtaa, hususan mtendaji, na nadhani nilisema ilifika mahali nikaandikiwa barua ya kuitwa ofisini. Nikaitwa ofisini nikashtakiwa kwamba kwa nini unaitisha watu kwa ajili ya kutengeneza miundombinu pasipo kutushirikisha sisi. Lakini mimi jibu langu lilikuwa ni jepesi tu. Nikasema kwamba nimewaitisha wale watu kwa ajili ya kuanza kufanya maendeleo, lakini hatukuwa tunachangisha pesa. Watu walikuwa wanajitolea vitu, kuna watu waliahidi kutoa kokoto, mchanga, vitu kama hivyo. Na mimi kama fundi nikasema nitajitolea ufundi wangu, wengine nondo. Lakini niliitishwa kikao, nikaonywa, nikaambiwa nisifanye kitu cha namna hiyo tena. Lakini namshukuru Mungu kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa yeye tuko naye pamoja. Shida ilikuwa kwa mtendaji. Mtendaji ndio amekuwa mara nyingi sana hataki tufanye kazi za maendeleo. Anasema mkuu wa wilaya anazuia. Nadhani hata kwenye ile clip nilizungumza hicho kitu na nadhani viongozi pengine waliona, lakini hakuna aliyeshtuka.
Naam. Kweli kabisa. Ile clip ambayo imesambaa, ulipo tayari umesharekodi wapi ambapo ulijaribu kusambaza ili
Kwa ujumla ile clip nilisambaza sehemu nyingi. Mimi mwenyewe kama mimi binafsi, ukumbuke tayari ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya. Kwa upande wa chama natakiwa kutekeleza ilani ya chama. Kwa hiyo kutokana na kwamba viongozi wengi wa kiserikali wamekuwa hawafanyi kazi za kutosha, niliona bora niwafikie viongozi moja kwa moja. Kwa hiyo nina namba za viongozi mbalimbali. Nilimtumia moja kwa moja Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Ndalichako, nilimtumia, lakini pia nilimtumia mwandishi wangu mmoja ambaye yuko mbele yangu hapa Macho Media, pia nilimtumia ile clip, nadhani naye aliiona, nilimtumia hiyo. Lakini mbali ya yote ni kwamba niliendelea pia kuishirikisha kwenye magrupu nikijua wazi kabisa kwamba pengine kwa kufanya hivi itatusaidia. Lakini hatimaye nadhani umeona kilio kimefika. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais ameliona hilo na amelipongeza.
na mheshimiwa, unachukuliaje kauli ya Mheshimiwa Rais?
Kwa ujumla mimi katika vitu ambavyo vimenifariji sana ni kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kabla ya kauli ya Mheshimiwa Rais niliitishwa kikao kikubwa sana. Nikahojiwa, Nikashutumiwa, nikaambiwa nimekosea, nikatishiwa. Lakini mida kama ya saa 7 hivi nikapata ile clip ya Mheshimiwa Rais kwamba anapongeza. Kwa kweli niliposikia anapongeza nilipata nguvu na ujasiri mkubwa. Lakini kabla ya hapo nilikuwa natafuta kwa kwenda kujificha, kwa sababu mpaka hapo tayari nilikuwa nahisi niko matatani. Kwa sababu hebu chukulia kama mkurugenzi amefika mahali katamka wazi mbele ya watu, anasema kwamba atahakikisha kwamba mimi sitafanya kazi yoyote ya kiserikali katika wilaya yake. Ina maana mpaka hapo sasa mimi naishi katika wakati mgumu, sababu kazi zangu mimi ni za contract. Kama hivi leo umekuja umenikuta niko site hapa, na pia nikupongeze, umeacha kazi zako huko umekuja mbali kabisa umenikuta huku site, na ndio shughuli zangu. Lakini leo unaponiambia kwamba utahakikisha aliyetuma klipu ile utamfungia kazi zake asifanye kazi zozote za kiserikali, manake mimi sasa ina maana nitaishi katika wakati mgumu. Kwa hiyo ningesikia Mheshimiwa Rais na yeye amekasirika, labda nafikiri ningejichimbia shimo kabisa. Lakini baada ya kuona Mheshimiwa Rais amepongeza, mimi kwa ujumla nimefarijika. Mimi niwashauri kitu kimoja. Nafikiri tufike mahali tujue kwamba sasa hivi rais wetu sio rais wa kutokutetea wanyonge. Zamani ilikuwa mtu anaweza kusema kwamba unanijua mimi, lakini sasa hivi vitisho hivyo havipo. Mheshimiwa Rais anataka haki, na kama anataka haki ni washauri tu kwamba wanaposikia jambo fulani, hebu wawashukuru wale walioibua chanzo, wao wawajibike wakafanye, lakini wasitafute mchawi. Unapotafuta mchawi wakati wewe mwenyewe umekosea, inakuwa sio sawa. Sasa mwisho wa siku vitu kama hivi vitapelekea sisi kutugawa. Mimi ningefikiri kwamba walitakiwa waniambie, Bwana Malipula, tunashukuru kwa changamoto hii kwa sababu tulikuwa hatuijui, sasa ngoja tuifanye. Lakini inaonyesha kwamba hiki kitu wanasema walikuwa hawakijui, lakini pia hawataki kujua. Ni vyema wangekuwa hawakijui halafu wakataka kujua, lakini hawakijui na hawataki kujua, kwa sababu kunitishia maana yake hawataki kujua. Lakini nimshukuru Mungu kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa amekuja jana asubuhi nyumbani kunitia moyo kwamba tuko pamoja. Lakini bado kuna kamanda wa ulinzi shirikishi pale mtaani, Bwana Bryson Gazulo, ameahidi kunilinda, na hata juzi usiku kucha amekuwa anazunguka na sungusungu kwa ajili ya kunilinda tu kutokana na hali za vitisho. Lakini pia kuna watu pale, japo sitaki kutaja majina, wanajeshi wastaafu wamesema tutakulinda kwa njia yote mpaka Mheshimiwa Rais atakapofika na yeye atatoa tamko. Kwa hiyo ndio maana hata leo nikapata ujasiri nikasema da, ngoja niinuke hata sasa nikatafute riziki, kwa sababu nimekaa siku zote ndani, hata kutembea naogopa. Kwa hiyo kwa ukweli nawaomba viongozi wetu wasitumie vyeo vyao kama dhamana ya kutishia watu.
Tu ya kuhofia hilo jambo.
Of course nilikuwa ndani, lakini sio kwa kuhofia sana. Siku ile tu baada ya Mheshimiwa Rais kutamka vile nilipata ujasiri. Ila nilikuwa tu nyumbani kwa sababu sikuwa na kazi ya kufanya. Ukumbuke nilikuwa nafanya kazi pale shuleni. Pale shuleni nilienda mimi kwa kufanya kazi ya kujitolea kwa nguvu za wananchi. Nikaanza kuchimba madarasa mawili mimi na familia yangu. Nimechimba madarasa mawili ndani ya siku 5. Ndio mwisho wa siku nikaiona ile kero. Kwa hiyo hata chanzo cha kuiona ile kero ni mimi kuwa pale shuleni kuchimba yale madarasa. Kwa hiyo nilipoiona ile kero ndo nikaibua, lakini nikiwa shuleni nachimba madarasa. Mwisho wa siku mkurugenzi kaja, ameniondoa pale shule na vifaa vyangu vimebaki pale, na nikakosa cha kufanya, nikawa nimetulia tu. Kwa hiyo nilikuwa bado natafakari naenda wapi. Ndio jana kuna mdau mmoja akanipigia simu, kama unavyoona site hapa, kaniita, Bwana Malipula njoo, kwa sababu kazi zangu ni kushika contract, nina kijigurupu hiki hapa kama unavyokiona. Hawa watu wanawake zao na watoto wanakula kupitia mimi. Sasa unaponinyang'anya vifaa vya kazi, unaponitishia nisifanye kazi katika wilaya hii, napata wakati mgumu, na mimi ni mkazi wa hili eneo. Ya, kwa hiyo ndio hicho. Kwa kweli nasema hivi, kero kubwa ya King'ongo ilikuwa ni barabara na miundombinu kwa ujumla. Tunashukuru Mungu Mheshimiwa, sasa hivi maji yanamwagika kwa nguvu, umeme upo. Lakini kuhusiana na barabara tulikuwa tumepewa ahadi kwamba kuna bajeti ya mwaka 2021/25 barabara ya King'ongo itatengenezwa kiwango cha lami. Lakini pia pale King'ongo tumepewa barabara kama 3 au 4. Barabara ya maji ya chumvi kwenda kutokea njia panda ya Goba tumeahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi itajengwa mpaka kule kwenye maporomoko uliko kuona katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imo. Lakini pia tuna barabara ya kutoka kwa waheshimiwa kuja kutokea hapa kwa Komba inajengwa. Pia kuna barabara ya kutoka kwa Komba kwenda kutokea gorofa la Njano. Hizi zote kwenye ilani ya chama zipo na zinafanya kazi. Kwa hiyo kwa upande wa barabara za mitaani sina shaka tumeahidiwa na zitajengwa. Lakini tu kwa hii kubwa ambayo tuko nayo sasa, na hiyo inatupa mashaka, barabara ya Kimara King'ongo ambayo tunasubiri ile kiwango cha lami, lakini ni mbovu sana. Lakini kwa ujio wa Mheshimiwa Rais nadhani hata wewe unaona sasa inatengenezwa. Sasa je, siku zote walikuwa wapi kutengeneza mpaka anakuja Mheshimiwa Rais?
Na kwa kumalizia, hebu niambie kazi zako za ujenzi
Kwa ujumla mimi kinanifanya kulipa, yani kitu kinachonifanya mimi kupata kazi ni uaminifu, usema kweli na pia nimekuwa ninafanya kazi zangu kwenye kiwango cha ubora. Ndio maana hata nawashangaa hawa wanayejenga mitaro yetu siku mbili inavunjika, na washangaa sasa hawafuati. Kwa hiyo vigezo vifanya mimi nipate kazi nzuri na nipate kazi ni kutokana na ubora wa viwango naofanya, lakini pia uaminifu. Najenga nyumba za watu na kuwa ni mwaminifu. Kati ya mafundi ambao ni waaminifu, sijifagili kwa kweli, mimi ninafanya vizuri. Na ndio maana katika mafundi wengi siku zote wamekuwa wanakimbizana polisi kwa wajumbe wa mashine, lakini mimi nifuatilia historia yangu, sijawahi kupelekwa popote kwa ajili ya kazi hizi ninazofanya. Sijawahi kushtakiwa na client yoyote kwamba nimemdhulumu, sijawahi. Toka nimeanza kazi karibu mwaka wa 20 sijawahi. Kwa hiyo napata kipato kupitia mabosi wangu, nagawanya pesa zile zile, nyingine nawalipa vijana wangu, nyingine nachukua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa mfano mafundi wa kawaida nawalipa kwa siku shilingi 25,000 mpaka 30, inategemea na kazi tuliyofanya. Wasaidizi tunawalipa shilingi 20,000, 15, inategemea na kazi tuliyofanya. Kwa hiyo muda mwingine tunauziana kazi kama kazi inakwenda hivyo. Kwa hiyo ukinipa kazi, ndio hata wewe mwandishi wa habari kama una kazi zako za kujenga, najenga nyumba za kawaida, najenga nyumba za viwango vyovyote, lakini pia nayatumia makampuni, mfano Songas Kinyerezi, yale majengo ya Songas Kinyerezi unayoyaona, mradi wa umeme. Nimefanya kazi pale kama site supervisor, nilikuwa pale na viongozi wangu, makampuni ya pale. Nimefanya kazi pale. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha kwenye hizi kazi. Nimefanya kazi makampuni mbalimbali. Ila sasa hivi kidogo kwa sababu kwenye makampuni kazi zimepungua, basi ndo natoka nashika vi contract vidogo vidogo. Nadhani kama mnavyoona mbele hapa kuna site mnaiona mbele yenu hapa. Hiyo site ndio niko hapa sasa nimepata. Kwa hiyo sio muda mrefu hapo naona wafanyakazi wachache tunafanya setting out. Tunafanya setting out, lakini pia na uwezo wa kufanya estimation material, lakini pia na uwezo wa kufanya structure kujenga. Kwa uwezo wangu na uzoefu nafanya hard finishing na paua majengo namna hiyo. Japo nimesomea carpentry joinery, lakini kwa carpentry joinery kwa uzoefu wa miaka karibu 20 kwenye masaiti nimejiongeza kiasi kwamba nafanya kazi hizo nyingine zote.
Naamini ndio sababu ambayo inasababisha kwamba ukiona majengo hayajakaa vizuri unasema.
Of course ninapoona majengo hayajakaa vizuri naumia. Mfano pale shule unaona wewe lile jengo jipya kabisa, lakini lina nyufa ambazo ni za ajabu. Sasa lazima tuseme, tunajiuliza hawa wanafanyaje? Na hata sasa unaona mimi nimejitolea ninajenga lile jengo kwa shilingi milioni 5, lakini serikali imetoa kwamba lile jengo lijengwe kwa shilingi milioni 9 kwa madarasa mawili, lakini mimi nikasema tujenge kwa shilingi milioni 5 kwa madarasa mawili, milioni 4 tuchangie masuala ya simenti na kokoto, kwa sababu tunajitolea kama wananchi. Lakini bado nimeonekana mimi sitakiwi, nimefukuzwa na timu yangu, wameletwa watu ambao sasa wanajenga kwa pesa ya serikali. Sisi tunataka kusaidia, tunaonekana hatufai. Just imagine jinsi gani ambavyo serikali inafika mahali na tuonea sisi wanyonge.
Kwa hiyo na wewe ni mjenzi lakini umeomba kazi ya kujenga pale pale ulipotaka kujitolea imekata.
Bado nimekataliwa kujitolea na ninawekewa na mkwala kwamba sitakiwi kufanya kazi yote ya serikali ndani ya manispaa hii. Na wakati mimi ni mtu wa kuomba vitenda, naomba tenda kwenye mashule mbalimbali, najenga muda mwingine hivyo. Sasa unapoambiwa, mkurugenzi anapokuambia hata hakikisha ufanyi kazi, maana yake tayari ananizibia mimi kwamba sitafanya kazi. Kwa hiyo hata hii naomba Mheshimiwa Rais, hiki kifungu nilichopewa ni kikubwa, pengine nifunguliwe, niendelee kupata vikazi, niweze kupata ajira kuna watu wengine na mimi pia binafsi niweze kupata ajira.
Sababu naamini kabisa ulikuwa mmoja kati ya watu saizi wako site pale wanashika vifaa.
Yeah, of course ningekuwa pale site saizi maana yake tungegawana yale madarasa, wale wangeendelea kujenga na mimi ningeendelea kujenga, tungekwenda. Lakini kwa sababu mimi nimeonekana msaliti, sitakiwi, wanaendelea wengine.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Nafikiri ndo mambo ya kimaendeleo huwa yanakuwa na changamoto kubwa sana. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako kakaangu, na Mungu aendelee kukubariki sana. Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media, Instagram Macho TV 24/7. Macho yameona, naamini na wewe utakuwa umekiona kile ambacho macho yameona. Tukutane wakati mwingine, bye bye. Mimi ndugu yako naitwa Ahmad Said Mohamed.